Working.
Ndio waweza kuona mtu ameinuka, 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 ameinuka.
You can see one established very well.
Akishainuka kwa njia zake, kwa biashara zake, kwa mambo yake,
Once he's established in the business and everything he does, then despise comes in him.
ndani kunaingia dharau. Hata haoni anaweza kukaa pamoja na huyu.
He doesn't feel he can sit somewhere with somebody.
Utamwona ameingia dharau.
You will see him getting to despise.
Hata kusema Bwana asifiwe wa ndugu, no.
At least saying, praise God, brethren, he can't do that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anapokaa katikati ya wandugu, haoni yeye anafanana na wao.
Whenever he stays with people, he doesn't feel like he's equal to them.
Anataka heshima ya tofauti na wengine.
He wants very special honor from other people.
Kujikweza huko.
Exalting yourself that way.
Anapokaa mahali kundi kama hivi, anajihisi yeye anastahili special kuwa accorded na heshima iliyo tofauti na wengine.
Whenever you stay in a crowded place, he feels he deserves very special honor more than any other person.
Maana kule muone ameshikamana na haki zake.
Because in his heart he's cleaving to his rights.
Utamuona kesho amedidimia.
Tomorrow you'll see him languished.
Maana amejikweza.
Because he exalted himself.
Utamuona haonyeki tena.
He can't receive a warning anymore.
Anataka hata wewe mhubiri umpigie magoti.
He wants a preacher to worship him.
Ukimuona mwambie good morning sir.
When you see him, you say, good morning, sir.
Na mema haya aliyapata
And he got these good things
kwa unyenyekevu, kwa kuonyeka, kwa kufundishika.
because of humility, through receiving warning and being teachable.
Lakini heshima hiyo imeondoka.
But that honor has gone away from there.
Ndio utaona wengi huinuka vuu, kesho ameenda chini.
That's why many are established very well. Then tomorrow languished.